Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewashambulia mara tena wapinzani wake, akisema kuwa mara tena wapinzani wake kwa serikali ya Kenya Kwanza, akidai kuwa wanaeneza tu siasa za zamani zenye ukabila. Akizungumza na viongozi wa mashinani wa kaunti ya Kitui katika makazi yake ya Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, naibu rais alisisitiza juhudi zake za kumvuta kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka hadi upande wa serikali. James Baraka na maelezo zaidi.
Huku ubabe wa kisiasa ukiendelea kusheheni anga baina ya serikali tawala na wapinzani wake, naibu rais Profesa Kithure Kindiki amejitokeza mara tena na kuwakemea wapinzani wa serikali inayoongozwa na Rais William Ruto, akisema kuwa wanaeneza siasa za ukabila na ubaguzi.
Siasa ya zamani ya kugonganisha sehemu za Kenya, sehemu hii unaigonganisha na sehemu ingine, siasa ya upumbavu ya kuleta migawanyiko baina ya wananchi, siasa ya kishetani ya kuhubiri ukabila na chuki na migawanyiko. Sisi tumesema hiyo siasa haina nafasi katika Kenya yetu tena.
Kindiki aliyepaza shambulizi lake wakati wa mkutano na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Kitui aliukemea ubaguzi kwa misingi ya vyama, kabila na hata dini, akiyataja hayo yote kuwa kinyume na katiba.
Serikali inachaguliwa kuhudumia taifa. Serikali haichaguliwi kuhudumia chama, haichaguliwi kuhudumia kabila, haichaguliwi kuhudumia dini. Inachaguliwa kuhudumia watu wote katika taifa.
Mkutano huo aidha ulisheheni nyimbo na densi, kauli za tutam zikipeperushwa angani, naibu rais akitumia fursa hiyo kuelezea juhudi zake za mchwa za kumvuta Kalonzo Musyoka kutoka upinzani hadi upande wa serikali.
Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa.
Kwa mujibu wa Kindiki, Kalonzo ni muungwana na kamwe hachoka mpaka atakapomvuta kwa ufanisi.
Naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi, na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. Hapana, hatuwezi kubali. Wale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye siyo yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi.
Vuta ni kuvute hii baina ya viongozi walioko serikalini na wapinzani ikiendelea kushika kasi, serikali ikiashiria kujizatiti kwake ili kuwavuta baadhi ya wapinzani. Swali kuu ni kuwa je, wapinzani hawa watamezea mate kilicho serikalini? James Baraka, Runinga ya KU.